Mstari wa 11, maandiko yanasema, baadaye kidogo akakwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwepo na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane. Na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye. Bwana akamwona, alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akalikaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mamaye. Mathayo mlango wa 11 mstari nambari ya 28, maandiko yanasema, njooni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Inua mikono yako juu. Baba, libarikiwe neno lako jioni ya leo. Wewe ndiye msemaji halisi chini ya jua, majira haya na hata majira yanayokuja. Tunaalika uwepo wako, tunatengeneza anga kupitia neno lako nalolituma jioni ya leo. Umelituma neno lako na halitarudi bure, na linavunja mierezi ya Lebanoni. Iko mioyo iliyofungwa na dhambi itafunguliwa, iko roho zilizogandamizwa na mizigo zitapumzishwa. Jioni ya leo, tenda yaliyo mapenzi yako na ya mwanadamu yakatoweke. Kwa jina la Yesu tunaomba, na watu wa Mungu tuseme amina ya juu. Amina yako iende zaidi ya jirani yako. Nasema amina hiyo inaweza ikaenda zaidi ya jirani. Haleluya, sema amina. Tunamshukuru Bwana jioni ya leo kwa kutupatia fursa kama hii kwa ajili ya kuliteta neno lake lenye uzima, neno ambalo linaleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu, neno ambalo linaleta tumaini, linaleta uzima, linaleta afya na linaleta uponyaji. Hilo ndilo neno jioni ya leo Bwana ametutuma nalo maeneo ya haya. Mahali popote sauti inaposafiri na kufika, natangaza jioni ya leo, neno hilo linapofika kwako, lifike na uokovu wa Bwana ndani ya nyumba yako. Sema amina. Haleluya. Praise be to the Lord. Nina habari njema majira kama haya na kipindi kama cha leo, nikwambie ya kwamba yupo mtu mmoja zaidi ya watu wote anaweza akakupatia pumziko la amani, anaweza akakupatia pumziko la maisha, anaweza akakupatia pumziko katika ndoa yako, anaweza akakupatia pumziko katika familia yako, anaweza akaleta pumziko hata katika hiyo kazi ya mabiashara. Yupo mtu mmoja anaweza akaleta pumziko katika maisha ya mwanadamu. Yupo mtu mmoja anaweza akaleta pumziko katika miji, anaweza akaleta pumziko katika taifa, anaweza akaleta pumziko katika ulimwengu. Yupo mtu mmoja anaweza akaleta pumziko kwa maisha yajayo na hata maisha yaliyopo. Na huyo mwanamume jioni ya leo nimemleta, jina lake ni Yesu wa Nazareti. Yeye ni mwanamume ambaye anaweza akaleta amani na pumziko, na ndiyo maana amenituma jioni ya leo niongee na mama na mzee na kijana na awaye yoyote mahali hapa aliye na mzigo mizito aje kwake, naye atampatia pumziko. Sema amina. Naongea maneno machache jioni ya leo, lakini yaliyo na pumziko la maisha ya mwanadamu.
Yaliyo na pumziko kwa ajili ya jamii ya mtu, yaliyo na pumziko kwa ajili ya maisha ya mtu, maana aliyenituma anaweza akaleta pumziko. Na ndiyo maana maneno ambayo nimesoma, Biblia inasema Yesu akaingia katika mji kama vile ameingia maeneo haya jioni ya leo kupitia mkutano huu wa leo. Maandiko yanasema hakuwa peke yake, aliambatana na wanafunzi wake. Yesu akaingia. Wakati anapoingia, mji ule ulikuwa unaitwa Naini, na watu wa Naini walikuwepo na matanga wanaomboleza, na maombolezo yao yalikuwa ni kwa matanga kwa mama mmoja ambaye alitambulikana kama mjane. Yaani mama hakuitwa jina, hakuandikwa jina, lakini aliandikwa shida iliyokuwa ameibeba. Wakasafiri, wanapoenda wakakutana na umati wakiwa wamelibeba jeneza, wanaomboleza. Wengine wanaimba nyimbo za kusema tuonane milele, wengine wanapiga nduru, wengine wanapiga kelele, wengine wanafuta machozi, wengine wana huzuni, hata wengine wameshikwa mikono. Yaani mji ule ulikuwa unaomboleza. Yesu akatizama, akaangalia, akamwona mama aliyekunja mana, mama aliyekuwa amevunjika moyo, mama aliyekata tamaa, mama asiyekuwa na tumaini, mama aliyebebeshwa mzigo wa matatizo, mama aliona kwamba hana uwezo tena wala tumaini tena. Akamwangalia makini, maandiko yananiambia akamwona analia, akamwonea huruma, akamwambia mama, nyamaza. Walipomwangalia akamwambia mama, nyamaza. Akamwangalia tena, machozi yanaendelea kumtoka. Yaani yule mama alikuwa amebeba mzigo, mzigo uliokuwa umemuumiza ndani ya moyo. Ukisikia mama anaitwa mjane, ina maana alikuwepo na mume na mume akaondoka. Ukisikia mama amebakia hana mtoto, inamaanisha alikuwepo na mtoto na mtoto yuko ndani ya jeneza. Yaani mambo yalimpata yale mama ya kuvunja moyo, yasingeliweza kutilika moyo. Hata mahali tumesoma maandiko yanasema alikuwa na watu wa mji, hakuwa na maji, hakuwa na watu wa familia, hakuwa na wajomba ama mashangazi, hakuwa na anti ama wazazi wake. Maandiko imesema watu wa mji. Huenda ikawa aliondokewa na familia ya kwao, huenda ikawa wazazi wake walifariki, huenda ikawa wajomba na mashangazi walifariki, huenda ikawa hata mandugu zake walifariki. Yule mama hata akaolewa, mumewe akafariki, akasonga akiwa na mtoto, mtoto akafariki, akabakia peke yake, ana huzuni, amebeba mzigo wa huzuni, mzigo wa mauti, hajui afanye nini. Wa majirani wanamtia moyo, lakini ule moyo hauwezi kuzuia kifo. Majirani wanamfariji, lakini mfaraja ile hairudishi yule mtoto. Maandiko yananiambia Yesu ambaye anaondoa mzigo mizito, analeta pumziko, akamwonea huruma. Hivyo ndivyo nasikia niambie mtu mmoja maeneo ya jioni ya leo, nikwambie Yesu ameona hayo matatizo, ameona matatizo kwa nyumba yako, ameona matatizo kwa familia yako, ameona matatizo kwa maisha yako, ameona matatizo kwa ajili ya hiyo jamii. Na ndiyo maana jioni ya leo amenituma, ameniambia nije nikwambie ya kwamba anaweza kuleta pumziko, anaweza kuleta pumziko katika hiyo familia, anaweza kuleta pumziko katika hayo maisha, anaweza kuleta pumziko katika hiyo miili. Sijui ni nini ambacho kimekuwasha. Mama yule aliachwa na mumeo akafariki, mama yule ameachwa na familia imeondoka, mama yule ameachwa na mtoto amebakia na wanakijiji, hao ndio wanamfariji. Lakini ainuliwe Mwokozi, Simba wa kabila la Yuda, Yesu wa Nazareti, mfalme wa wafalme, zaidi ya wafalme wote dunia na hata walio mahali popote. Akamwangalia, akamwambia Yesu, na akamwambia mama, usilie, maana amemwonea huruma. Sijui ni nini kimekufanya uhuzunike, sijui ni nini kinakufanya uone kana kwamba hakuna maisha, sijui ni nini kinakufanya uone kana kwamba hakuna tumaini. Nina habari njema jioni ya leo, Yesu amekuona.
Yesu ameona jamii yako. Yesu ameona watoto wako. Yesu ameona mke wako. Yesu ameona biashara yako. Yesu ameona maisha yako. Yesu ameona matatizo yako. Halo! Halo! Nasema ameona. Aliona tatizo la yule mama. Huyo ndiye ametuma jioni ya leo niongee na mtu anayenisikia, nikwambie ameshaona. Aliona mama mjane akilia, analia kwa ajili ya mtoto ameondoka. Sijui ni nini kimeondoka kwa maisha yako. Inaweza kuwa amani imeondoka, inaweza kuwa ndoa imesambaratika, inaweza kuwa biashara imeondoka, inaweza kuwa maisha yako hayana ladha tena. Lakini nina habari jioni ya leo nikwambie ya kwamba ninayemnena jioni ya leo ameniambia nikwambie, anaweza kaleta pumziko, pumziko kwa hiyo nyumba yako, pumziko kwa hiyo ndoa yako, pumziko kwa hayo maisha yako, pumziko kwa hiyo jamii yako. Halo, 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 halo! Akamwona, akamwonea huruma. Sijui ni nani naongea naye jioni ya leo, ananiambia nikwambie, walio na mizigo mizito njooni kwangu nitawapumzisha. Huyo ndiye aliyemfufua yule kijana wa yule mama mjane baada ya kulikadiria kijeneza. Maandiko yananiambia waliolibeba lile jeneza wakasimama, wakadhania ya kwamba anataka wasaidie, lakini hawakujua kumbe ameleta suluhisho ndani aliye ndani ya jeneza. Hivyo ndivyo nimekuja na habari njema jioni ya leo. Kama vile alivyolikaribia lile jeneza, amekaribia nyumba yako jioni ya leo, amekaribia maisha yako jioni ya leo, amekaribia suluhisho lako jioni ya leo. Haleluya! Halo! Halo! Wakasimama wakiwa wamesimama wanangojea usaidizi. Yesu akawaambia liwekeni chini. Wakashangaa, imekuwaje kila mara tunapobeba jeneza kulisafirisha kwa makaburi, hakuna ambaye anaamuru jeneza liwekwe chini? Litawekwa chini wakati limefika kilele cha safari yake. Imekuwaje huyu mtu anasema liwekwe chini? Wakaliweka kwa amri aliyokuwa amepeana, akasema na lifunguliwe. Wakaanza kuulizana, kwani hakuwepo matangani? Si angelikuwa amemuona wakati ule, wakati tunamuona, imekuwaje anataka kumuonea njiani? Lakini hakujua ya kwamba ni mwanamume amekuja kuleta pumziko kwa ajili ya yule mama mwenye kilimo. Na ndiyo maana nasikia jioni ya leo Yesu amekuja kuleta pumziko kwa ajili ya mtu mahali hapa, pumziko la magonjwa, pumziko la laana, pumziko la dhambi, pumziko la mateso. Halo! Na ndiyo maana ametuamrisha tusimamishe madhabahu haya, akihitaji kuleta pumziko ndani ya maisha ya mwanadamu. Maandiko yananiambia wakalifungua jeneza, yule kijana aliyekuwa ndani alivishwa sanda, wengine huenda alikuwa amepatiwa na kasuti na mapamba amewekwa kwa mapua. Jambo la kushangaza, yule mwanamume hakuanza kuona huruma, alianza kutamka maneno, akasema, kijana inuka. Na waona watu wanamwangalia wanamshangaa, kwani hayajua huyu kijana amekufa? Kwani hajajua huyu kijana tunaenda kumzika? Hivyo ndivyo watu wamekuangalia, wanasema kwani hatujui umefilisika? Wanasema tunajua ndoa yako imevunjika. Wanasema tunajua umeishiwa. Wanasema tumejua wewe ni mgonjwa. Ainuliwe Bwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana wa mabwana. Halo! Jioni ya leo amenituma niambie mtu ambaye aliyekuwa amejulikana ameisha. Yuko mwanamume zaidi ya wanaume. Yesu wa Nazareti anaenda kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kama unaamini, mkono wako uende juu hewani, sema mimi niko hapa mmoja wao. Sema niko hapa mmoja wao. Halo! Halo! Sauti ya yule mwanamume Ikaingia ndani ya yule kijana, ikapitia kwa mashikio, ikapitia kwa pua, ikapitia kwa ubongo, ikaenda kwa miguu. Kijana baada ya sekunde za kuhesabu akapiga chafya ya pamba ikamtoka. Waliokuwa karibu na jeneza wakaanza kushangaa, kwani imeendaje? Na hivyo ndivyo nasikia niambie mtu mahali hapa moja, hivyo ndivyo wanadamu watakushangaa jioni ya leo, maana huyu mwanamume atakupatia pumziko. Hivyo ndivyo mwanadamu atakushangaa jioni ya leo, maana amani itarudi kwa nyumba yako. Hivyo ndivyo mwanadamu atakushangaa jioni ya leo, maana utatoka kama mahali hapa ukiwa umesamehewa. Inua mikono, sema haleluya, sema haleluya. Anaweza kubadilisha maisha. Kijana akainuka katika jeneza akaketi. Naona wengi wakabadilisha nyuso zao wakiwa na furaha badala ya huzuni. Wengine wakaanza kutoa machozi ya furaha, na waona wakimkumbatia, wakimwinua kwa haraka. Maandiko yananiambia kijana akaanza kuongea, akaanza kuuliza kana kwamba anauliza hapa ni wapi na mama yangu yuko wapi? Maana ninasikia njaa. Mama yangu yuko wapi? Nasikia nitoe unabii kwa ajili ya mtu mmoja anayenisikia jioni ya leo. Nikwambie yale ambayo ulikuwa hauwezi kuyafanya utaanza kuyafanya. Yale ambayo ungeweza kuyaongea utaanza kuyaongea. Hawakudhania kama yule kijana anaweza kuongea tena, lakini mwanamke anayeleta, mwanamume aliyeleta pumziko akasababisha kijana akaongea. Hivyo ndivyo Bwana ananiambia nikuambie, kuna mambo atakupatia uwezo wa kuyafanya, kuna vitu atakupatia uwezo wa kuvifanya. Kama unaamini, ameni yako iende juu zaidi ya jirani. Nasema iende juu zaidi ya jirani. Haleluya! Kijana akapewa mamae, mama akaondolewa mzigo wa huzuni, mama akaondolewa mzigo wa kilio, mama akaondolewa mzigo wa upweke, mama akaondolewa mzigo wa matanga. Huyo ndiyo mwanamume nimemhubiri jioni ya leo. Ameniambia wewe uliye na mzigo mzito, njoo kwake, atakupumzisha jioni ya leo. Sijui ni mzigo gani unakusumbua. Mama yule alisumbuliwa na huzuni ya matanga na kilio cha upweke na huzuni kwa ajili ameondokewa na watu wa kwao. Wewe ni nini ambaye inasumbua moyo wako? Unaweza kuwa imekuwa na mzigo wa magonjwa, inaweza kuwa kumekuwa na mzigo wa laana, inaweza kuwa kuna mzigo wa mauti. Nakumbuka na kila siku napenda kutoa ushuhuda huu. Mama mmoja alikuja katika maombi akaniambia, Pasa, nimekuja uniombee tu milango ya fedha inifungukie, maana ninaweka fedha ya kwenda bara. Nikamuuliza, unaenda bara kuanzisha biashara ama unaenda kuhama kabisa? Akaniambia hapana, katika familia yetu sasa ni miaka karibu 8, kila ifikapo mwezi wa 8 lazima tusafiri Ukambani bara kule Kitui, twende tukazike mtu. Hata sasa ni mwezi wa 6, pamoja wa familia yuko ICU, na tunaelewaga ya kwamba ikifika mwezi wa 8 matanga lazima yawepo katika nyumba ya kwetu. So nimekuja uniombee milango ya fedha inifungukie, ili mazishi yakiwepo nisikose kuenda, nipatikane kwa hayo mazishi, maana singelipenda kukosekana. Yani yule mama aliubeba mzigo wa kila mara wanazika katika familia. Nikamwambia mama, yupo